Vodacom, kazi ni kwako.
Tumeona tuwaite kuzungumzia mambo makuu. Ni taarifa tatu ambazo tunazo, tunafikiri ni vizuri tuwajulishe, na zote ziko kwenye sekta ya nishati. La kwanza ni taarifa kuhusu masuala ya mabadiliko ya bei za mafuta ambayo kama ambavyo mnafahamu kila Jumatano ya kwanza ya mwezi ndiyo siku ambayo bei mpya za mafuta kwa mwezi huo zinaanza kutumika. Huu ni utaratibu ambao umekuwepo kwa miaka mingi na ni baada ya kukubaliana na wadau kwa kuzingatia vigezo mbalimbali ikiwemo taratibu za mabadiliko ya bei, taratibu za uletaji wa mafuta ndani ya nchi yetu. Sasa EWURA tumekamilisha kufanya uchambuzi wa gharama mbalimbali zinazohusiana na bei za mafuta katika soko la ndani la Tanzania kwa mwezi Machi mwaka 2016. Na ninasimama hapa leo kuwaeleza kwamba kuanzia tarehe 2 mwezi Machi, ambayo ndiyo Jumatano ya kwanza ya mwezi huu wa Machi, bei za mafuta zitabadilika kama ifuatavyo. Kwa bei za rejareja na tuna bei za pili za jumla. Sasa kwa bei za rejareja, mafuta ya petroli yatabadilika bei kwa kushuka. Bei ya mafuta ya petroli kwa rejareja itashuka kwa shilingi 31 kwa lita. Punguzo hili la bei ni sawa na asilimia 1.7 ukilinganisha na bei za mwezi uliopita ya mwezi wa pili. Dizeli itashuka bei kwa shilingi 114 kwa kila lita. Punguzo hili ama kushuka huku ni sawa na asilimia 7.1 ukilinganisha na bei za zilizopita, yani za mwezi wa Februari. Mafuta ya taa pia yatashuka bei kwa shilingi 234 kwa lita, na hili ni sawa na punguzo la asilimia 13.75. Hizo ni bei za rejareja kwa nchi nzima kwa mwezi wa tatu, yani mwezi Machi. Kundi la pili la bei za mafuta ni bei za mafuta ya jumla ambazo wenye vituo wananunua kwenye maghala ya kuhifadhia mafuta ama kwa wauzaji wa jumla. Nao bei zitapungua kama ifuatavyo. Petroli itashuka kwa shilingi ama itapungua kwa shilingi 34 na senti 36 kwa lita, sawa na punguzo la asilimia 1.98. Dizeli itashuka bei kwa shilingi 116 na senti 58. Hii ni sawa na punguzo la asilimia 7.8. Na mafuta ya taa kwenye jumla, bei za jumla yatashuka kwa shilingi 236 na senti 59 kwa lita moja. Punguzo hili ni sawa na asilimia 14.84. Sababu kubwa iliyofanya bei zishuke kwa soko la hapa Tanzania kwa mwezi Machi ni upungufu ama kushuka kwa bei za mafuta kwenye soko la dunia kwenye mwezi Januari katika soko la dunia. Kwa hiyo bei zilizoshuka mwezi Januari sasa zimetufikia Tanzania, na ndio unaona punguzo hili kubwa hasa kwenye mafuta ya dizeli na petroli, samahani, mafuta ya dizeli na mafuta ya taa. Sasa na pamoja na petroli pia imeshuka kwa shilingi 31 kwa rejareja. Na punguzo hili maana yake ni nini kwenye bei kikomo? Sasa tunazungumzia bei kikomo kwa jiji la Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba mafuta ya dizeli kwa jiji la Dar es Salaam bei inayoruhusiwa kuuzwa si zaidi ya shilingi 1436 kwa lita kwa bei ya dizeli. Bei kikomo ni shilingi 1486. Kwa hiyo bei isizidi hapo shilingi 1486 kwa lita moja kwa dizeli. Kwa mafuta ya taa bei kikomo kwa Dar es Salaam itakuwa shilingi 1465 kwa lita moja, na mafuta ya petroli bei kikomo ni shilingi 1811. Kwa hiyo hizi ndizo bei na zimebadilika kutokana na umbali kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea mikoani, jinsi umbali unakuwa unaongeza gharama kidogo kidogo kufidia gharama za usafiri. Niseme pia kwamba bei hizi hazitauhusu mkoa wa Tanga kwa mafuta ya petroli na dizeli, kwa sababu mafuta bandari ya Tanga haikuwa na mabadiliko, hakukuwa na mafuta mapya yaliyoshuka.
Kwa ajili ya kwenye kupitia bandari ya Tanga. Kwa hiyo mafuta bei hizi hazitahusu mkoa wa Tanga. Hilo ni jambo ambalo tulifikiri tuwajulishe kwa sababu ni jambo kubwa. La pili ambalo tulitaka kuwajulisha ni kwamba tumekuwa tukisisitiza kila Mtanzania anaponunua mafuta popote pale unaponunua, bila kujali unanunua lita 1, lita 100 ama lita 10. Tunawasisitiza Watanzania tubadilike, tuanze kuomba risiti kutoka kwa wauzaji wa haya mafuta. Ukidai risiti ina manufaa makubwa sana kwako wewe uliyenunua mafuta. Moja ni pale itakapotokea umeuziwa mafuta kwa bei kubwa kuliko inavyotakiwa, ama umenunua mafuta yaliyochakachuliwa, hayana viwango vinavyostahili, gari lako ama chombo chako kikaharibika. Hiyo risiti ndio utakuwa ushahidi wako mkuu katika kudai haki yako ili EWURA tuweze kukutetea. Lakini la pili kubwa ni kwamba ni sehemu ya uzalendo, tuisaidie serikali yetu katika kukusanya kodi. Njia mojawapo ni kwa kuwewe mtumiaji wa mafuta nchini, unaponunua mafuta kiwango chochote mahala popote, dai risiti. Hiyo inaimarisha uchumi wetu, kwa sababu kwa namna hiyo tu ndipo tutamwezesha TRA, mamlaka ya mapato, iweze kukusanya kiwango kinachostahili kodi kwa ajili ya biashara hii ya mafuta, ili kodi hizi zitusaidie kwenye maendeleo ya nchi yetu. Sasa katika kusukuma hilo, tumeona turahisishe utoaji wa taarifa kwa Watanzania. Tumekuwa tukitoa hizi taarifa kupitia vyombo vya habari, kwenye magazeti kwamba bei mahala fulani ni shilingi kadhaa. Lakini sasa tumeenda hatua mbele moja zaidi. Tumejiunga na mitandao, samahani, simu za mikononi, na kuanzia leo tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2016, Watanzania mahala popote ulipo una uwezo wa kutumia simu yako ukajua bei kikomo kwenye wilaya yako ni shilingi ngapi. Na ili uweze kupata mawasiliano hayo, hizo bei kikomo huko uliko, Mtanzania katika wilaya yoyote ulipo, ni unaminya ama unabofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, utafuata maelekezo kuchagua mkoa ulipo, baadaye utachagua wilaya ulipo na bei elekezi zitakuja au bei kikomo zitakuja kwa mafuta ya dizeli, mafuta ya petroli na mafuta ya taa. Kwa hiyo Watanzania sasa uwezo wa kupata taarifa za bei kikomo mahala popote ulipo, ili tusidanganywe na wauzaji ambao hawana nia nje, hawana nia, wenye nia mbaya, yaani kwa maana ya wafanyabiashara wenye wasio na uadilifu. Basi mahala popote ulipo una uwezo wa kujua bei kikomo kwa leo tarehe 1 ni ipi mahala popote ulipo. Uko wilaya yoyote ile una uwezo ukiminya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, utafuata maelekezo na utajua bei kikomo ni zipi.